Unafika unaambia tumeshafunga treni, unaona hii hapa hii. Ila haupandi. Hiyo mwendo kasi kweli hiyo. Thanks man. Hatari sana. Ila tunawapongeza serikali. Kiukweli SGR ipo punctual sana. Time management safi, inaondoka kwa wakati, inafika kwa wakati, hela zinakuja kwa wakati. Kwa hiyo safi. Zamani tulisemaga shuleni tulisema serikali, definition ya serikali sasa wanasema serikali ni mimi na wewe. Ila unakuwa mkubwa unagundua serikali sio mimi, sio wewe. Ni wao. Wakina nani hatujui, ila ni wao. Serikali sio mtu mmoja. Kwamba wewe huyu ndio serikali huyu. Aisee angepokea malalamiko mengi sana. Braza, ungekuwa serikali ingekuwaje? Kwamba wewe ndio serikali. Nchi yote hii wewe ndio serikali yani. Ungepokea malalamiko kibao yani. Watu wanakufa, serikali yupo anaangalia tu. Ndio wewe hapo serikali. Afu lazima tuangalie chimbuko lake. Huyu serikali katokea wapi? Kabila gani, ametokea wapi? Lazima tufahamu. Unakuta serikali labda Mhaya, afu bado kuna shida ya maji. Lazima tuandamane, haiwezekani. Ajiachieni, kuwa free. Kuwa free. Jiachie, jiachie. Kwa hiyo serikali kuna msemo mmoja unasemaga serikali ina mkono mrefu. Serikali ina mkono mrefu. Ila tukija kwenye Kiswahili kuna nao moja inasema mtu akiwa na mkono mrefu maana yake nini? Sijasema hivyo mimi. Nyie ndio mmemalizia. Mimi nimeuliza tu swali. Kwa kama kuna mtu yote wa serikali jamani, mimi sina sijaongea chochote kibaya. Nimeuliza tu. Serikali nini? Ubarikiwe sana. Morogoro hiyo. Hatari sana. Etihad, Man City mnafungwa sasa hivi? 2-1, 2-0. I see. Asante sana. Nimewakumbuka sasa ndugu zangu. Huyu wa mwisho brother ndo amempiga na hii cutting hii. Safi sana. Ni kama mwanamke na 2024 ameshinda pia dhidi ya mpinzani mama Kamala Harris. Sasa mimi nilikuwa kijiweni na washikaji na wapastori yani. Najikuta mjuaji msomi, naambia hivi unajua Trump ile 16 akashinda dhidi ya mama, 24 dhidi ya mama. Mwanangu anambia kwa unamaanisha yani kwani tukimchukua Trump hivi tukamtia kama Chadema hivi mwakani. Nikamwambia wewe mambo gani unaongea? Na mtoto mimi. Lakini tunaendelea. Maisha ni safi kabisa. Mimi nimesoma hapa hapa. Nimesoma Kilakala Primary School. Nikaenda Moroseki. Ndio nikama sasa nikaenda huko Galanosi huko ma advance machuo nini. Kiukweli shule yetu ni Kayumba. Ilikuwa Kayumba Kilakala, tumefeli sana. Feli sana. Mimi nilikuwa natamani nisome shule zile za njano, enzi hizo unaona watu Bernard Bendel. Hi nini wewe? Nilikuwa natamani sana. Unajua zile tofauti zile shule bwana, hata mwanafunzi ukifanya kosa, mwalimu anatumia ile opportunity kukufundisha kitu, anakupa funzo ndani yake. Mwalimu ubaoni anafundisha hivi, huku anapiga kelele, geuke, anageuka hivi anasema, class, listen to me. You are the next generation of this country. When you grow up, you need to be responsible citizens. So please pay attention. Mpaka wanafunzi, kweli inaingia deep kabisa. Shule niliyosoma mimi pale Kilakala, mwalimu anachukulia wanafunzi kama wapinzani wake. Kila siku ni kukinzana tu. Anaweza kama ubaoni hivi anafundisha, akisikia kelele anageuka hivi. Hamnipunguzi chochote.
Mshahara unaingia kama kawaida kwa wakati. Nina familia nzuri, nina mke mzuri, sijaona huyu binti ambaye anafanana uzuri na mke wangu. Mnashindana. Na walikuwa au sasa unajua hata walimu wao tuseme wa Bernard Bendel nini, unajua mwalimu yupo focused. Yaani anajua progress yake yani. Anaingia class anasema, can you open your book to page number 45? Safi, anaanza kufundisha. Sisi shuleni kwetu mwalimu anaingia class hivi jana tuliishia wapi? Hajui hata yeye mliishia wapi. Inabidi aulize nyie. Sio shida zake, majukumu ni mengi, vitabu sio mambo yangu mimi. Alafu kama ushagundua shule za Kayumba nyingi, kila mwalimu ana mwanafunzi wake mmoja ambaye anajua udogo na nzidi akili. Kwa akiingia kasi hivi, James leo kaja leo? Na hajaja, safi. Anajua James akiwepo ni shida. Ah, nakubali sana. Ah, mkono niliambia tu nitakamatwa. Naweka hivi kumbe mkono, nakubali sana blaza. Yeah, safi. Yeah. Yesu nilikuwa tulikuwa tunachapa sana. So nilipomaliza Kilakala nikaenda Moroseki O level sasa hapo. Ile shule walikuwa na chapa enzi hizo, hasa mwalimu wa physics. Alafu kabla ya kukuchapa anakuchagulia adhabu bila wewe kujua. Kuna dogo mmoja kuna kitu alizingua, mwalimu akaja akamuuliza, hivi leo tarehe ngapi? Jamaa akasema 30, shika pale chini. Alikuwa fimbo 30. Yeye mwenyewe alijua anakumbuka tarehe eti fresh mnyama 30, alipiga fimbo 30. Mimi muone huruma kwa sababu jamani yatima, kwa hiyo hana wazazi. Sasa unajua ile akiwa mwenyewe ya kweli. Kosa lake sasa akufanya usafi chooni, akudeki choo. Mimi muelewa kwa sababu jamaa si hana wazazi na yatima adeki, kwa hiyo mimi binafsi nilimuelewa. Ingawa adhabu ilikuwa ni kubwa sana na vitu yangu sasa hivi. Safi sana. Nakubali sana. Thank you very much. Ila mabisho. Afu hapo nakuta katoka nyuma, hiyo ndo love sasa. Washikaji yani, kibabe yani. Nakubali sana. So familia zetu nyingi huwaga ni extended families. Unakuta nyumba moja anakaa mjomba, baba, mama, shangazi, sijui bibi amekuja kufia hapo hapo. Au unakosea? Ndio familia zetu hizo. Sasa wengi wako tunafahamu tofauti ya mjomba na uncle. Wao wanasema si uncle ana hela, sijui mjomba ana hela. Hivi mnamjua Jombi? Na mfahamu Jombi? Jombi ni yule kwanza lazima avute bangi. Jombi. Alafu pale nyumbani haelewani na wote, anaelewana wewe tu, mtoto wa mwisho. Anakuja au masnitch. Vipi? Sasa kapika. Huyo msimwache na remote si TV deck hivi. Ah, sio shida zake, kaondoka nayo. Wengi majombi wengi hawavai suruali, wanavaa vinjunga hivi. Sigara ipo hapa. Kwanza kwenye msiba anakuwa amezungukwa hivi na watu kama 12 wametia nguo nyeusi wote. Amekaa pale. Watu wanataka story ilikuwaje? Na story yake haijagi hivi hivi. Anapiga afu anapiga na kituo. Anaanza hivi. Yesu nipe nguvu. Bibi umejua kuniuza. Ehe, ilikuwaje? Mimi nilikuwa na bibi sebuleni tunaangalia taarifa habari. Bibi akaniambia kanifuatie maji jikoni. Nikaenda kufuata. Narudi sebuleni. Hawamaliziagi wale. Ni kilio tu mwisho unajua hapa ndo alifia hapo kwenye story hapo. Okay. Sawa sawa. Hapo bwana ukiwa unalia kuna vitu havitaki kutokea kwa sababu vinaharibu serious wako kwenye kulia. Vitu kama chafya.
Chafya ikija wakati wa kulia bwana, I see. Kwa sababu unajua chafya haijagi hivi hivi, ina process. Unajua unakuta unalia zako vizuri. Usi alikuwa analia huyu. Mbona tuzomea ghafla hivi? Acha! Alafu inabidi urudi kwenye kulia sasa. Userious wote umeondoka, maskini ya Mungu. Lakini ndio hivyo, lazima tushirikiane kwenye mambo ya kijamii hayo. Mtu amekutwa na msiba, unaenda vitu kama hivyo. Huwezi jua naye atakuzika. Nimeenda mbali mambo ya kifo, Afu usiku ndio mida yao hii. 9 alfajiri hivi 11 hivi. Sio utasikia amefariki alfajiri. Yaani mida hii usiku usiku. Ila tupendane, huwezi jua bwana, tupendane. Yeah. Madam, nimefurahi kukuona. Yeah, nashukuru sana. Na nikitoka hapa naenda pale kupiga vitu. Vya kijani kijani vile. Yeah. So mimi nimesoma, mimi sijasoma, nimesoma kama nilivyosema Kilakala, Moroseki, baadaye Galano, sijagusa kabisa hizi English medium hizi. Kwa Kiingereza changu mara nyingi nimejifunzia kwenye ma movie hivi. Miziki ya mbele nini kina Lil Wayne kina nani. Mimi nachopenda movie za mbele bwana, kuna namna wanaficha. Yaani ukiona title ya movie huwezi ukajua nini kitafanyika humo ndani. Unakuta movie kama The Revenant. Ukiingia ndani unasema kumbe mambo ndio yapo hivi. Unakuta Ozark. Ukiingia ndio unajua kwa nini wameita hivyo. Movie zetu bongo, yani ukiona jina unajua huko ndani kuna nini. Unakuta kitu kinaitwa fungu la kukosa. Na ukiingia ndani kweli kuna mtu anachapika na maisha mwanzo mwisho. Anakosa mafungu yote, wanasema riziki mafungu 7, yeye anakosa yote 7. Misukosuko na ipo kweli humo ndani humo. Hata kwenye vitabu wazungu vitabu, kuna kitabu cha Ben Carson kinaitwa Gifted Hands. Nakipata hicho eh? Gifted Hands. Ukisoma unajua kumbe jamaa doctor alifanya operation nini, Gifted Hands. Sawa sawa. Bongo nakutana na watoto wa mama ntilie. Na ukiingia kwenye kitabu unawakuta hivyo hivyo. Yaani ilivyo nje na ndani hivyo hivyo. Lakini tupo pamoja tunapambana sisi wa Tanzania, tusikatane. Tusikatane. Uosa anatikisa kichwa ya hapa hela yangu imeenda vizuri sasa. Au nakosea? Tunaambiana, muda ndio huu. Tunaambiana. Tupendane sisi kama Watanzania. Sisi ambao tumejifunza Kiingereza kwenye shule zetu hizi za Kayumba, kuna stage kama tatu hivi huwezi kuzivuka hizo ukiwa unajifunza Kiingereza. Lazima uzipitie. Stage ya kulazimisha Kiingereza kisound kama Kiswahili, lazima utapitia hiyo stage yani. Fanya unavyoweza. Unakuta unamuuliza mtu swali, unamwambia why are you here? Tell me. Why are you here? Hauwezi ukaivuka hiyo stage. Au umesingiziwa kitu, maskini ya Mungu umeiba kitu wewe hujaiba, unasema me? No jamani. Huwezi ukavuka hiyo stage, lazima upitie. Au unaona mwenzako kama anaingia kwenye hatari hivi, inabidi umtahadharishe. Unamwambia you. Haya, you. Hiyo stage hairukwi, lazima tupitie. Lazima tupitie hiyo stage. Tunajuana bwana. Mimi English nimefundishwa na mwalimu mmoja sa primary hiyo. Kuna mwalimu mmoja alikuwa anafundisha masomo 7 peke yake. Alafu anaweza akaamua kipindi kimoja anafundisha masomo yote 7. Ila hawaambii anabadilisha saa ngapi. Anakuja ubaoni hivi anaandika leo tunajifunza mofimu huru. 9 mara 9. Sasa namna gani tena 9 mara 9 imekujaje? Anabadilika muda wowote anaotaka. Ila tumepambana sasa hivi tunachekesha. Unajua haya mambo ni hapo hivi hivi. Mwalimu akichekesha wanafunzi tunakuja tunachekesha. Hamna namna. Jamaa anachekea chini chini. Upo na demu nini?
Free, maisha ndo haya haya. Piga kicheko hadi kile cha nguruwe kile. Kile ambacho hakina hela kile. Unapiga. Aisee, ukicheka hivyo aisee una safari ndefu sana maishani. Ikija aisee, mimi nawashukuru sana. My name is Leonardo, ladies and gentlemen. Thank you very much.
Make some noise kwa mara nyingine tena kwa Leonardo.
Karibu sana MC.